Niffer amemshika masikio Dogo, sio kumshika mkono. Ni maneno ya Badloso ambaye ameweza kufunguka baada ya mwanamitindo na mjasiriamali Niffer kuweza kukasirika kutokana na kitendo ambacho alifanyiwa Dogo Paten kipindi anafanyia mahojiano na watangazaji wa Gang Talk kwa kudai kwamba hajapendezwa nacho kwa kuwa Dogo amemhalasi kama mtu mzima wakati Dogo ni mdogo tu, hivyo akataka kwamba wasirudie tena kwa kuwa yeye yupo nyuma yake. Na ndipo Badloso anaweza kusema kwamba Niffer anataka amtumie Dogo siku akipata matatizo, hata simu hawezi kupokea, anamshika masikio Paten, sio kumshika mkono Badloso. Aliyekuwa meneja wa Dogo Paten ambaye anajulikana Badloso, wakati anatoka kimziki, anasema kinachoendelea watu wanatakiwa kumshika mkono Dogo na sio kumshika masikio. Badloso amesema yeye anaona Niffer anamshika masikio Dogo Paten, sio kumshika mkono. Huyo ni Badloso ambaye alikuwa ni meneja wa Dogo Paten wakati anatoka kimziki, kwa kudai kwamba alichokifanya Niffer ni kwamba anatumia tu ili jina lake liweze kwenda mjini, ila na uhakika kabisa kwamba siku Dogo Paten akipata matatizo Niffer hawezi kushika hata simu yake, kwa sababu Niffer anachokitaka yeye ni amemshika tu masikio Dogo Paten, ila hajamshika mkono, hivyo alibidi amshike mkono, sio kumshika masikio. Kukiwa na vuguvugu kubwa la Dogo Paten kuweza kufanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri na watangazaji hao ambao mpaka sasa wameshafungiwa na bodi ya ithibati, basi wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kutokana na maswali ambayo aliulizwa Dogo, lakini Dogo jinsi ambavyo aliweza kuyajibu na kuyapangua na wale watangazaji walivyomdhihaki na kumdhalilisha hadharani, basi wengi wakaonyesha kuchukizwa na kutopendezwa na kitendo hicho ambacho kilifanyika na hao watangazaji, akiwemo mfanyabiashara lakini pia na mwanamitindo Jennifer maarufu kama Niffer. Ndipo ambapo Badloso akaweza kumtolea uvivu kudai kwamba anamshika masikio sio anamshika mkono, hivyo inabidi amshike mkono sio kumshika masikio.